That we might understand. Kuna vitu ambazo wakati mwingi tunang'ang'ana nazo, tunapanda shuka, tunaenda chini wapi, kila mahali. Wengine wanaenda kwa waganga, kwa warogi, wengine wanaenda kwa wanadamu, lakini hawaelewi kuna vitu Mungu amewapatia bure. Kuna vitu msalaba umeleta kwetu bure. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambazo tumeweza kureceive bure kwa njia ya msalaba, kwa njia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema we may understand. So kuna watu wengi hawana hiyo understanding ya kwamba kuna mambo tumepewa, kazi yetu ni kwenda kwa Bwana kureceive. Na tunapoendelea na haya maombi, ningependa ujue jambo limoja. Wiki hii hatukuji, we are not coming to beg God. Many people, watu wengi huenda kwa maombi to beg God, kubeg. Oh, kama Mungu kuna mambo amesema nimewapatia bure, and then muyachukue. Come and receive. Hebrews 4 and verse 16 inasema ya kwamba tusongelee kiti cha rehema na neema ili tupokee, that we might receive. Hebrews 4:16. Let us approach God's throne of grace with confidence. Tukuje kwa kiti cha Mungu cha neema na ujasiri, that we may receive mercy. We may receive mercy and find grace to help us in the time of need. Hallelujah. That we may receive mercy. So yale mambo Mungu amepeana kwa kiti cha neema, tunapaswa kwenda pale kupokea. Ndio maana asubuhi ya leo tuko hapa kupokea. Amen. Tuko hapa to receive. Anasema tukuje na ujasiri. Ujasiri ni nini? Tukiwa na uhakika ya kwamba kila Mungu amesema ni chetu, kila Mungu ametuambia, kila Mungu ametuzungumzia, akasema hizi vitu ni zenu, hii mashamba ni yenu, hii amani ni yenu, huu ushindi ni wenu. Tukuje na ujasiri. Ujasiri ni kusema hatuna shaka, hatuyumbayumbi, hatuna maswali. Unajua kuna watu wanaendanga kuomba maombi as if they are not sure kama Mungu amewapatia mambo yale ni yao. Lakini sisi tunapaswa kuapproach Mungu na inaitwa the throne of grace. Why the throne of grace? Ni kwa sababu hicho kiti chake, grace ni kusema tumepewa, amepeana. Aliambia wana wa Israeli, I have given you the land. Grace ni kupewa. So yale amepeana kwetu bila ya bidii yetu, tunaenda kwake, tuna approach yeye na tunamwambia we have come to receive. Father, we receive by faith according to your word. Tunapokea kwa imani. Hallelujah. Tunapokea hii afya. Unapiga magoti unasema hii afya ni sehemu yangu, maana Bwana umeipeana bure. Katika haya maombi wiki hii yote tutataja mambo specific ambayo Bwana ametupatia bure. Go back to 2 Corinthians, 1 Corinthians 2. Anasema the things that you have freely given to us. Amen. Freely given to us. Kama anasema in 1 Corinthians 2 and verse and number 12, anasema tuelewe mambo ambayo tumepewa bure. Do you have Passion Version? Tupatie na Passion Version. Lazima kanisa tufike mahali tuelewe kwamba kuna mambo hatustahili kuuliza Mungu, je, ni mapenzi yako? Hallelujah. Mungu, je, ni mapenzi yako nipone? So anasema, kuna version inasema, for we did not receive the spirit of this world system, but the Spirit of God, so that we might come to understand and experience all that grace has lavished upon us. Kuja tuelewe kile ambacho neema imetukirimia, neema imetumwagia, vitu ambazo tumemwagiwa na neema tumepewa. Hallelujah. Tukielewa hizo vitu, jina lavished ni kama ile kupewa hiki, kupewa kile, Hiki na kile na kile na kile zimekuwa in abundance, kwa utele na kwa wingi sana. Kazi yetu ni kupokea. Kazi yetu ni kufanya nini? Kupokea. Tuna stretch mikono yetu, tunamwambia Bwana yale yote ambaye Bwana umelavish kwetu, umeachilia kwetu, wacha sasa ni achukue. Unachukua hatua ya kuanza kuwachukua. In Joshua 6 and verse number 20, Mungu alipoangusha ukuta, Mungu alipoangusha ukuta, maana ukuta ni Mungu aliangusha. Tulisema hapa ya kwamba mambo mengine sio sisi ambao, milima mingine sio sisi tutaondoa, ni tuondolea milima. Haleluya. Kuna watu hung'ang'ana na akili yao na mawazo yao, vile wataondoa hii milima, vile watang'oa hiki, wanapanda shuka, wanateremka. Hata wengine hawawezi kuja maombi kama haya, maana anataka kung'ang'ana hata ile aende atoe jasho. Bwana asifiwe. Lakini kuna milima hauwezi angusha na mikono yako mwenyewe. It is only God who is able to break down the walls of Jericho. So in verse 20, so the people shouted when the priest blew the trumpet. And it came to pass when the people heard the sound of the trumpet, and the people shouted with a great shout, that the wall fell down. Hallelujah. So that the people went into the city, every man before him, and they took the city. Kuna version inasema, and they possessed the city. Na wakamiliki mji. Bwana asifiwe. Wakaingia. Kazi yao ilikuwa ni kushangilia Bwana. Kazi yao ilikuwa ni kumtukuza Bwana. Ukuta ukaanguka. Ukuta ulipoanguka, wakaingia, na walipoingia kazi yao ni kumiliki. Kristo aliposulubishwa, Bwana Yesu asifiwe. Kristo aliposulubishwa, listen to me, kuna vitu nyingi sana ambazo ni milima, ni ngome, ni nini, zilianguka na zikabow before him, zikainama mbele yake. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Zikainama. Kitabu hiki cha Joshua kinaonyesha the conquest. Kinaonyesha jinsi ya ushindi. Na ushindi huu wa Joshua ni ushindi wa Kristo. Na niliwaambia last time ya kwamba jina Joshua ni Yeshua. Yeshua, Bwana asifiwe. Ina symbolize Christ. Inadhihirisha Kristo. Na kama inadhihirisha Kristo, basi elewa hivi ya kwamba sisi ambao ni Joshua generation, ni kizazi cha Yeshua, tumekirimiwa ushindi ambao sio wa nguvu zetu na uweza wetu. Tayari mkuu wetu ambaye ni Kristo ameondoa vizuizi vyote. Kazi yetu ni kuingia na ushindi na kucapture the city, kucapture the land. Hallelujah. Ni kuingia kwa imani na kupossess. Say amen. This morning I want us to take about 15 minutes and declare upon the things given to us freely. Amen. We take. Bible inasema, and they took the city. We are going to take. Tunaenda kuchukua asubuhi ya leo the things that are freely given to us. Amen. Uanze kuzitaja. Tutaziangalia kesho na kesho kutwa. Afya is freely given to you. Hallelujah. Uichukue useme ni sehemu yako. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Peace is freely given to you. Uichukue useme ni sehemu yako. Bwana asifiwe. Abundance. Tutaangalia pia mambo ya utele na wingi. Abundance na utele na wingi ni sehemu yetu. Tutachukua kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. It is the will of God for us to have abundance. Ndiposa niliwaambia in the book of Hebrews 6:9, kuna mambo hujanisha na wokovu, things that accompany salvation. Sio forgiveness tu, kuna mambo mengine mengi ambayo huaccompany kazi ya msalaba. Amen. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Taka usimame kwa miguu yako. Be upstanding in the mighty name of our Lord Jesus Christ. And when you are upstanding, I want you to engage the spiritual patterns. Uingie kwenye Anga ya rohoni uanze kudeclare na kutangaza in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Uanze kushukuru kwanza. Listen to me. Before tutangaze hayo mambo, because tutaweza kuyatangaza one by one, I will give you about five specific areas, maeneo matano ambayo tumepewa bure. Ni kazi yetu kusema ni yetu, tunamiliki, tunapokea, tunatembea ndani yake. Takupea maeneo matano, lakini kabla tutaje yale maeneo, Bwana asifiwe, nataka kwanza tuchukue nafasi ya dakika 5 ama 7 za kumwambia Mungu tunakushukuru kwa kutupatia bure yale yanayohusu maisha yetu. Hallelujah. Listen to me. Kuna mambo Mungu amesema hautang'ang'ana, amekupatia bure. Nataka chukua dakika 5 kwanza umwambie ni asanti, uinue jina lake, umwambie Baba ni asanti kwa sababu there are things, kuna mambo msalaba umenipatia bure. Kuna viwango ambazo msalaba umenipatia bure. There are things freely given to me by the cross of Jesus, through the death of Jesus. Haya, mwambie Bwana ni asante. Can we go before him and thank him? Tumwambie Father, thank you because there are things that you have freely given to us. And those things are the things we are coming this morning to possess and to receive. Thank you because of the cross. Mwambie ni asante kwa sababu ya msalaba. Mwambie ni asante kwa sababu ya msalaba. Mwambie ni asante kwa sababu ya msalaba. Kazi ambayo Kristo amefanya, ameangusha milima, ameangusha kuta. Kuta zimeanguka kwa ajili ya ushindi wa Kristo. Mwambie Kristo, ninakushukuru ni kwa sababu kuna kuta umeangusha katika maisha yangu. Ewe Kristo, wakati ambapo umesulubishwa, wakati Kristo umesema ya kwamba yote imeisha, asubuhi ya leo ninakushukuru kwa sababu wakati unasema yote imeisha, kuna mambo umenipatia, kuna vitu umenipatia, kuna viwango nimepokea. Wakati Kristo umesema Eloi, Eloi lama sabakithani, uliposema ewe Bwana wangu, mbona waniacha? Ni kusema wewe umeachwa ili mimi nipokelewe. Kristo umeachwa ili mimi nikubalike. That is why I worship and praise you. I glorify your holy name this morning. Oh, can you lift up your voice and cry to God, thanking Him, glorifying Him? Ukimwambia thank you, because my Lord, my Lord, there are things that accompany salvation, and those things you have given me freely. This morning, I declare all those things that are recorded in your word, they are mine. They are mine. All those things that accompany salvation are mine. They are my possession. In the name of Jesus, health, peace, in the mighty name of our Lord Jesus, they belong to me. They belong to me. The things that you promised and you said, this morning I agree with your word that they are mine. I receive them by faith. For your word says, I approach the throne of grace with confidence that I may obtain, I may receive mercy and find grace, that I may receive mercy and find grace to help me in time of need. I come boldly, I come by faith this morning in this devotion in the mighty name of Jesus Christ. Rebabo shanda rababo zaya, ribalala hande rebo zaledai. In the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ.
Everybody, can you receive? Can you declare, I receive the blessings that are freely given to me in the name of Jesus? As we thank the Lord for those blessings, as we thank the Lord for lavishing upon us, for lavishing upon us, for lavishing upon us, for lavishing upon us. Oh, Shanda Rababo Ribazanda, Ribabaganda Lelebo Shetarabandela, Remahando Zaledela, Lepasa Katarabayanda, Remaza Kololobo Ribada, Reba Shande Rebozaya. In the name of Jesus, can you receive the things freely given to you? Yes, through the cross of Jesus, there are things you have freely received. Oh, in the name of Jesus. I said there are things you have received them now. Receive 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 favor. Receive favor. Receive favor. Receive favor. Favor is your portion. You freely receive favor. Zandoroborobozaya. Alikataliwa ili wewe upate kibali. Alikataliwa ili wewe ukubalike. Asubuhi ya leo kwa kazi yako pokea kibali. Asubuhi ya leo kwa biashara zako uende upokee kibali in the mighty name of our Lord Jesus. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo pokea kibali in the name of Jesus. Kibali imepeanwa kwako bure. Nasema kibali imepeanwa kwako bure. Kibali imepeanwa kwako bure. Favor, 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 favor. Favor is free. Favor is free. Favor, favor is free. Kukubalika ni bure. Kubalika. Kubalika, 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 kubalika. Kubalika, kubalika. Kubalika, kubalika. In the mighty name of our Lord Jesus. Nasema kubalika, kubalika, kubalika. Kubalika, kubalika kila moja. Yes, wale ambao wamekataliwa mahali pao pa kazi, nasema kuanzia siku ya leo pokea kukubalika. Wewe uliyekataliwa mahali pa kazi, pokea kukubalika in the name of Jesus. Wewe umekataliwa, biashara imekukataa, Kristo ametoa kibali bure, kibali bure. May you possess that favor in the name of Jesus. In the name of Jesus. Favor is yours freely. Favor is yours freely. In this devotion, we are possessing our possessions, the things that are freely given to us. Yes, in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesus, Jesus, we receive this morning. We receive this morning. We receive this morning the things that are freely given to us. Yes. Yes. We receive this morning. We receive this morning. Yes, yes, yes. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Mwambie Bwana napokea. Nyosha mikono yako. Kuinua mikono ni ishara ya kusarenda, ni ishara ya kupokea. Maandiko yanasema tunakuja boldly, boldly, boldly. Kuna mambo kuanzia wiki hii wewe ulikuwa unafikiria ni ya kung'ang'ania, lakini Bwana anakupatia bure. Oh, shelelebole mashare da baganderebo. Oh, salelebo na mashila la bozika yatada. Oh.
Freely the things given to us through the cross of Jesus. Receive that peace freely. Yes. Yes. Receive that favor freely. Yes. Oh, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Can you receive freely? Can you receive freely? Receive freely. Yes, receive in His presence. Tunapoenda kumaliza hiyo kipindi, inua mikono yako and you receive freely. Yes. Receive freely. Receive freely. Receive freely. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kuna vitu ambazo ni zako. Go in and possess. Joshua chapter 6 and verse 20. The Bible says, and they took the city. When the wall fell, they took the city. Ukuta umeangushwa kwa sababu ya kusulubishwa kwa Kristo. Kuna kuta zimebomboka. Wewe chukua sasa. Take, capture, seize. Seize your blessings. Seize them. Receive them. They are freely given. They are freely given to you. I say they are freely given to you. Seize them. Capture them. Take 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 them. Say, I take my peace. I take my peace. I take my health. I take my joy. Yes. Yes. It is freely given to you. Take your abundance. Ebololoboshilada. Asebonamazelade. Rababoshaleda. Yes.